Narudi usafi wa kwenye mwili. Leo hii kama kuna mwanamke unajisafisha wewe mwili wako, basi ujue na mume wako. Na ndio maana leo hii tunasema mwanaume ukimwona ni mchafu, ujue ni mke wake pia na yeye ni mchafu. Lakini ukimwona mwanaume ni msafi, basi ujue na mke wake pia ni msafi. Na usafi huu ukishautoa usafi wa kwenye mwili, ukijisafisha na kumsafisha mumeo, tunaingia usafi wa chumbani. Hiki ni kipengele changu, ndio maana nakiongea kwa umakini. Usafi wa chumbani tunaoingia sasa, tunaanza usafi wa wiki baada ya wiki wa mke pamoja na mume. Mume leo hii utambue wajibu wa kumfanyia usafi mke wako, na mke utambue usafi wa kumfanyia mume wako. Watu wanatenga. Leo ni Jumamosi, tukimaliza mada hii utasema mume wangu kesho asubuhi naomba tufanye usafi. Lakini kuna usafi ambao wa kwenye chumba chako, sio msichana ndio aje asafishe. Hapana, huu ni usafi wa chumba chako, usafi wa chumba ambacho leo hii asafishe msichana, wewe ndio unayejua pembe na pembe, pembe na pembe, wapi nipasafishe, hata mume wangu akiingia asikutane na vumbi, asikutane na shuka inanuka jua, kwa sababu kuna wanawake anaanika shuka kuanzia asubuhi mpaka jioni, mume akilalia hivi anasikia harufu ya jua ambalo lililopiga kutwa nzima. Hiki pia ni kipengele ambacho mwanamke anapaswa kukijua. Lakini tunarudi leo hii tunaingia sasa katika usafi wa kupika na kuosha vyombo, kwa sababu kesi kubwa za wanaume wanajua mke kuosha vyombo na kuosha vyombo hajaosha vyombo, sijui kufanyaje hajafanyaje. Lakini kumbe kuna usafi hata wa kupika na kutenga chakula. Mume akakuta chakula mezani akajisikia kula na kesho akatamani kurudi nyumbani kwake mapema. Hiki kipengele ni adhimu, wanawake wengi wanakikosea. Ndio maana unakuta mwanaume leo hii anaamua kuondoka, mwanamke anakwambia mume wangu kaanzisha uhusiano mwingine, lakini hujajijulia mume wako kwa nini ameanzisha uhusiano mwingine. Unahisi kwamba kule alikokwenda karogwa, kumbe hajarogwa. Mtoto wa kike unajua kuoga sio kukoga, hata kisigino unashindwa kukisugua. Kuna mwanaume leo anatamani akimwangalia mwanamke kisigino akikiona ni kisafi, anasema ewa, huyu mke wangu mimi ni msafi. Lakini kwa sababu ni mama wa nyumbani ama unafanya kazi, unavaa viatu vya kufunika, ndio unakuta kisigino kiko kichafu, hakiridhishi. Kwa hiyo baadhi ya wanawake wanapaswa kujua, mimi simlaumu mwanaume hapa, mwanaume aliyeoa simlaumu hata kidogo. Sisi ndo ambao tunaotakiwa kuwaweka wanaume zetu nadhifu.